TV tayari tumeweka kambi katika mji wa San Pedro ambao uko pembezoni kabisa wa jiji la Abidjan. Huu ni mji ambao kwa kiasi kikubwa shughuli zake zinazofanyika hapa ni za bandari kama unavyoona. Timu zote 24 shiriki za AFCON kwa mwaka 2023 zimepambwa katika picha fulani ambayo nyuma ina makontena na bendera ya timu ya taifa Tanzania utakuwa unaiona vizuri pale ikiwa imeambatana juu ya Ivory Coast, Congo, Tanzania alafu Ghana. Kuna Misri pale chini alafu kuna Kameruni. Huu ni mji ambao kwa kiasi kikubwa nchi inategemea mapato yake ya bandari kwa sababu bandari ndio iko huku. Yaani hii ndio zana ya ukanda wa bahari. Ni kama Tanzania basi tuseme ni Dar es Salaam kwa maana ndio meli zinakofika na kushusha mizigo. Tayari timu tumeweka kambi hapa kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa kundi F wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambao leo watawakabili Morocco. Giant kweli kweli, kila mtu amekuwa anaongea lake kuhusiana na historia ya Morocco, ukizingatia wana kumbukumbu nzuri katika fainali za kombe la dunia ambapo walifika nusu fainali na wameandika historia kuwa taifa la kwanza la Afrika kufika hatua ya juu zaidi ya michuano ya kombe la dunia. Lakini leo Taifa Stars wanapambana nayo. Unakumbuka pia katika mbio za kuwania kombe la dunia tuko nao kundi moja, lakini kwenye AFCON tuko nao kundi moja, lakini chochote kinawezekana. Kwa mujibu wa mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Simon Happygod Msuva, yeye amezungumza akasema sasa hivi baada ya Stars kushiriki mara mbili kwa mwaka 1980 na mwaka 2019 nchini Misri, sasa hivi anaona sasa wamekuja kushindana, sio tena nafasi za kushiriki. Nahodha timu ya taifa Tanzania Mbwana Samatta yeye amesema chochote kinawezekana, kwa maana katika mpira. Lakini pia tumeshuhudia surprises zikitokea katika michezo kadhaa za vigogo, tulikuwa tunatamani kwamba watapata matokeo ya ushindi, wameangukia pua na wengine kupata sare dhidi ya timu ambazo wengi wetu tungeziona kwamba ni dhaifu. Mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco itachezwa katika uwanja wa Laurent Pokou. Hili ni jina ambalo amepewa legend wa zamani wa Ivory Coast kwa heshima tu, kama ambavyo juzi Tanzania wameuza jezi za malegend kwa ajili ya kuwapa heshima, lakini pia kuchangia timu ya taifa Tanzania, lakini huku wamempa jina la uwanja huo Laurent Pokou. Mechi itachezwa saa 11 kwa saa za Afrika Magharibi, lakini kwa nyumbani Tanzania itakuwa saa 2 usiku. Tuna tofauti wa masaa haya matatu. Dua ni nyingi, chochote kinawezekana. Niko hapa San Pedro kwa udhamini mkubwa kabisa wa Nala ambao wanakuwezesha kutuma pesa kwenda sehemu mbalimbali duniani. Hata nyumbani Tanzania unaweza kupokea pesa kupitia Nala. Watercom kupitia maji ya afya pia wananipa support ya kuwepo hapa Ivory Coast kwa ajili ya michuano ya AFCON kwa mwaka 2023, bila kuwasahau Asas ambao hawa ni mabingwa wa maziwa bora kabisa nchini ya familia, mtoto, mtu yeyote anaweza kutumia, na maziwa salama. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo ambaye niko hapa kukujuza yote yanayojiri kuhusiana na AFCON kwa mwaka 2023.